Ladies and gentlemen, real nigga never get drunk. Hatulewi, tuna celebrate. I got good news for you. Eh bana, tumesubmit album yetu Visit Bongo, so we have pop champagne on time. Feel me? This is for you, Konde Gangs FC, wherever you are. Thank you so much. Visit Bongo inakuja ku change the whole game, entire album game. Woo! Woo! Put some ice.
Visit Bongo.
Visit Bongo.
Labda kwa nini Harmonize ameamua kuita Visit Bongo albamu yake ijayo? Karibu.
Waambie hao wasanii wako, sawa bana. Msanii namba moja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ni Harmonize. Msanii ambaye anaongoza kutoa albamu, hii albamu ya 4, sawa bana, ndani ya miaka 5 ni Harmonize. Harmonize kila mwaka anatoa albamu, na hii albamu itadhihirisha kwamba mziki wa Bongo Flava ni wa mtu huyu mmoja tu.
Sawa.
Hii albamu hii itakuja kudhihirisha mziki wa Bongo Flava Giant ni huyu mmoja tu. Hao wengine wana force force tu waendelee kuwepo. Ni Harmonize peke yake. Chukua hiyo.
Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava Tanzania, mwenye mziki huo ni Harmonize.
Subiria albamu. Maana hamtaki kukubali mpaka sasa hivi. Kuanzia waandishi nyinyi mpaka huko watu wengine hamtaki kumkubali dogo anachokifanya. Sasa subirini albamu. Mtavomsikia Nicki Minaj anavyopasuka mle ndani ndio mtajua la kipimo cha mwanamuziki ni albamu.
Achia dude.
Sawa. Kipimo cha forward magoli sio assist, assist kiungo. Babu vipi? Kazi yako ni kufunga, funga. Kama ufungi bench. Umeelewa sijui? Kwa hiyo vitu anavyofanya Harmonize ni vitu ambavyo vinatakiwa kuigwa na wasanii wengine, kwa sababu unakuta albamu nyingi zina, yani albamu jina yake hata yani umeenda hivi, ukisoma jina la albamu alikuvutii maskini ya Mungu. Umesoma? Lakini kuna majina ya albamu yanakuwa na mtego. Ukiliangalia tu jina ile au ukilisikia unajua, hebu nipe hiyo. Sawa bwana. Hebu nipe hiyo. Lakini kuna albamu zingine majina yao sio, lakini inawezekana kwamba majina yao sio na nyimbo zao pua sio mbaya. Lakini Harmonize anafanya pale alipoishia. Hii albamu mimi sitakuja kuvunja rekodi kuliko albamu zote alizotoa. Hii albamu ya 3 hii au ya 4?
Hii ya nadhani ya 5 hii.
Ya 4 hii. Usitupeleke mbali huko. Hii ni albamu ya 4.
Albamu ya 4 hiyo.
Kuna msanii gani wa Kitanzania mtu ana miaka 5 6 tu ana albamu 4? Nani? Huyu anko wenu mpaka sasa hivi huu mwaka wa 4 ana albamu hata moja. Anasema yeye mkubwa. Wazungu wanakupima kwenye albamu sio single.
Wazungu.
Ukienda Ulaya kwamba tupe albamu yako kwanza. Wanasikiliza wanajua haya mwekeni hapa. Sio single. Single wazungu hawaitaki.
Kwa hiyo Ulaya wanazingatia albamu.
Albamu wenzetu ni albamu ndio kila kitu. Na ndio maana wenzetu wanajali sana albamu kuliko hata single. Hata hit. Hit utazikuta kwenye umo wa albamu. Wenzetu wanajali albamu. Albamu kwao ndio kila kitu.
Watu weupe hao.
Albamu kwao ndo maisha yao. Albamu kwao ndo nembo ya muziki wao. Hata MTZ leo hii, hata Nigeria. Wao ni Burna Boy anavyotoa albamu. Albamu Ulaya ndo kila kitu. Akina Wizkid na Davido kila siku wao albamu tu. Lakini Harmonize mpaka sasa hivi kuna game toka ushafuna na miaka 5 sijui 6 ana albamu ya 4. Huko alikotoka kuna albamu EP na nyimbo 5 sijui 6. Toa albamu kama mwanaume. EP maana yake ni EP waachie underground kwa wanatafuta jina. Wewe msanii mkubwa watu wa EP ya nini? EP si single single unazotoaga hizo. Toa albamu ina nyimbo 24, ina nyimbo 20, ina nyimbo 17. EP ina nyimbo 7 tu sijui 6. Unasikiza tu kama yeye hata chitori ufiki EP imeisha. Sikiza albamu unatoka hapa hadi Mbeya unasikiza albamu moja tu. Madini tupu, ladha tofauti tofauti. Ndio msema my friend. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya nakijua Harmonize, afu albamu hii ndio yale yale akina Babu Shimuda, akina Nicki Minaj, akina Burna Boy, sijui akina nani, sijui akina sijui akina, oya, ndio hii albamu.
Wapo ndani huko.
Ndio hii. Kwani si watu wengi walimwambia Harmonize DM bana vipi, ambia haya madini yote mtakuja kuyachukua kwenye albamu. Na albamu ya safari inakuja kuvunja rekodi, na hii albamu itadhihirisha kwamba muziki wa Bongo Flava ni wa mtu huyu mmoja tu.
Unasema?
Hii albamu hii itakuja kudhihirisha muziki wa Bongo Flava Giant ni huyu mmoja tu. Hao wengine wana force force tu waendelee kuwepo. Ni Harmonize peke yake. Chukua hiyo.
Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava Tanzania, mwenye muziki huo ni Harmonize.
Subiria albamu. Maana hamtaki kukubali mpaka sasa hivi. Kuanzia waandishi nyinyi mpaka huko watu wengine hamtaki kumkubali dogo anachokifanya. Sasa subirini albamu. Mtavomsikia Nicki Minaj anavyopasuka mle ndani ndio mtajua la Kumbe udogo tulikuwa tunamchezea chezea tu, tumwache. Ndio mtavyoanza kumsupport sasa hivi kwa fujo. Mtavomsikia Babu Shibuda anapotafuna mle ndani. Alhamdulillah ile midi, we baba. Harmonize unatucheleweshea albamu hii kwa kweli. Kia Mungu nakwambia, fanya mpango uitoe. Kwa sababu yale madini ambayo ametuonyesha onyesha hapa katikati yale tu, yani tukiyawaza yale madini. Hiyo albamu hiyo mimi nakwambia wa kwanza kwenda gang tuanze kupakua. Na si kwenda gang tunapakua albamu sio nyimbo. Albamu mzima tunaishindua, tunaiweka sehemu tunasikiliza. Na albamu ya Konde Boy kama unavyojua, upeleki mbele.
Eh?
Next, albamu ya Konde Boy sio kweli. Kwa sababu hamna chomeka chomoa mule.
Yaani haupeleki mbele. Peleka mbele, peleka mbele.
Ingiza wala chomoa mule. Mule upeleki mbele, mule madini. Sasa wewe ndani ya Nicki Minaj ndani utapeleka mbele wewe. Babu Shimuda iko ndani utapeleka mbele wewe. Burna Boy iko ndani utapeleka mbele wewe. Davido iko ndani utapeleka mbele wewe. Wizkid ipo ndani utapeleka mbele wewe. Sikutaka kutajia wengine wa Jamaica huko wamechafuka kibao huko.
Wizi yupo?
Ka? Wewe baba vipi? Utarudi tena hapa afu nitakwambia nilikwambia nini? Maana nikwambia nyinyi mtaki kuelewa. Hiyo ndio albamu iliyoshiba. Imeshiba kweli kweli na imeshiba watu makolabo yaliyoenda shule. Na ndio maana nasema hivi, watakuja kuamini kwamba Mjomba Mchumari ndio msanii namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ile page ilishamhalalisha Marekani, Harmonize ndio msanii namba 1 Afrika Mashariki na Kati.
Page gani hiyo?
Unajui? Sitaki umbea mimi. Unaijua vizuri? Alafu nakuja kuniuliza hapa eti msanii namba 1 sasa hivi msanii fulani fulani fulani. Ah, sawa. Twendeni. Bado jua linapiga ile. Na Mwenyezi Mungu bado anatupa afya na pumzi. Tutakuja tu yani nyinyi, yani mpaka mseme.
Kwa hiyo Kwa hiyo Harmonize ni mwanamuziki bora East Africa na Afrika nzima.
Na watasema tu. Nimekuambia Afrika Mashariki na Kati na Afrika mzima. Na watakuja kukubali hii albamu. Sisi hatuchukui tuzo za mchongo. Sisi tutachukua tuzo zenye huko huko. Wazungu wamekaa wamekasirika. Na hatujiandae sisi. Hatuondoki na zua hapa, hatuondoki na wala mtu yoyote. Sisi tunaondoka na jembe na jembe na mbavu yetu tunapita hivi. Sasa je? Na yani wewe chukua hii. Waambie hao wasanii wako. Sawa bana. Msanii namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ni Harmonize. Msanii ambaye anaongoza kutoa albamu, hii albamu ya 4, sawa bana, ndani ya miaka 5 ni Harmonize. Harmonize kila mwaka anatoa albamu. Huyo ndo msanii. Na msanii anapima kwenye albamu. Na albamu akitoa inaenda inavunja rekodi mpaka sasa hivi Boomplay yuko Made for Us hamna aliyoitoa.
Kwa hiyo kipimo cha mwanamuziki ni album.
Ni album. Hata wanamuziki kama wananisikiliza wanajua kwamba Dingani anaongea nini. Kipimo cha mwanamuziki ni albamu.
Achia dude.
Sawa. Kipimo cha forward magoli sio assist, assist kiungo. Babu vipi? Kazi yako ni kufunga, funga. Kama ufungi bench. Sasa Harmonize kama Mayele. Mayele, unamjua Mayele, mzee wa kutetema. Ujue nyavu hapo kisha tetema hapo, au sio bana? Ah, wengine basi tunaona mipango. Wanajaribu jaribu tu kupeleka siku mbele, lakini ukitaka mziki ulienda shule. Ukitaka vitamin music, ukitaka mayonnaise music, nenda kwa Harmonize. Ukitaka kelele kelele nenda huko. Juzi kati hapa nimeona kuna page moja hivi. Jamaa mmoja anakuambia huu mwaka toka uanze kuna baadhi ya show wanapiga kelele tu. Yaani mwanamuziki mpaka anashuka kachoka. Wewe umeenda kupiga kelele pale. Kaimbe. Umeelewa sijui? Sasa mwisho wa siku anashindwa kuelewa maana show ni nini. Show aliyoipiga Alikiba siku ile ndio show zile. Sasa ya. Watu wenyewe wanacheza. Wewe unapiga kelele za nini? Kelele umeshapiga studio ndugu yangu. Hii ukishaishika hii na zile speaker mlizotegesha kule pembeni kule, wenyewe wanacheza. Uhitaji kumwambia shabiki nyoosha mikono juu wala weka taa juu. Yaani nini? Akiibwa simu yake wote mlipa. Weka siweki simu yangu juu hata siku moja. Wewe mimi simu yangu 700,000 niweke juu.
Weka simu juu, weka simu juu, washa tochi, washa tochi.
Tochi ya nini? Mimi nimekuja kuwasha tochi hapa. Tochi nyumbani kama umeme hamna, mshumaa hamna, ndo tochi yangu ninamulika ndani.
Hii show ya Diamond umeonaje Diamond? Show ya Diamond Rwanda. Show ya Diamond Rwanda.
Poa. Performance yake sijaipenda. Nimependa zile za wengine tu. Yeye arudi hapa hapa aende kama hapa akafanya maajabu yake.
Sawa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.